Hii mambo ambayo tulitamani yawepo lakini yameendelea kubaki. Moja, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaendelea kusimamiwa na TAMISEMI. Sisi tulipendekeza uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji usimamiwe na tume. Yaani iwe ni mamlaka moja inasimamia chaguzi zote. Ya, lakini swala la pili, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa tume waliopo sasa kuendelea na nafasi zao baada ya kuanza kutumika kwa sheria hii. Kwa hiyo tumebadilisha sheria, lakini bado tuna watu wale wale wataendelea kusimamia uchaguzi wa mwaka huu, labda na mwakani kama sheria haitatungwa nyingine. Ya, kwa hiyo bado kuna changamoto, tutakiwa kubadilisha mfumo kabisa. Lakini ya tatu ni sheria ya vyama vya siasa ambayo ujumuishwaji wa masuala ya kijinsia na watu wenye ulemavu pamoja na vijana bado imebaki kuwa changamoto. Kama mnavyofahamu, vyama vyetu vina wabunge, vina viongozi wakubwa wa ngazi za juu, watu wazima, sio mbaya, lakini uwakilishi wa vijana huko kidogo, uwakilishi wa wanawake huko kidogo, uwakilishi wa watu wenye ulemavu ndo kabisa. Vyama vingine havina mtu mwenye ulemavu kabisa kwenye ngazi za juu za maamuzi. Kwa hiyo sheria ya vyama vya siasa ilivyowekwa haikuzingatia masuala ya jinsia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutaendelea kuwa na viongozi wale wale wa jinsia ile ile na kwa namna ile ile. Sasa nimefupisha, nadhani mtapewa tamko mtalisoma. Hitimisho ni kwamba tunatoa mapendekezo yafuatayo sasa. Kwanza, uwasilishwe mswada wa sheria utakaotoa fursa ya kufanya mabadiliko ya katiba. Bado kilio chetu sisi ni katiba, ili kuruhusu baadhi ya masuala ambayo kwa uasili wake hayawezi kufanyiwa marekebisho bila kugusa katiba. Kuna swala huwezi kubadilisha. Kwa mfano swala la tume utagusagusa, lakini hauwezi kama hujaigusa katiba. Kwa hiyo tutakuwa tumebadilisha, lakini kwa kidogo sana. Lakini pili, serikali iwasilishe mswada wa sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 10(1) fasili C cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024. Tatu, serikali itekeleze maamuzi ya mahakama katika shauri la Tito Elia Magoti dhidi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyowapa wafungwa haki ya kupiga kura. Kule tumeona kama makundi mbalimbali yametengwa, ikiwemo pia na wafungwa. Kwa hiyo serikali itekeleze hilo jukumu. Pendekezo la nne, licha ya serikali kukubaliana na kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuwa swala la Watanzania waishio nje ya nchi ya diaspora kupiga kura lina mashiko, lakini haikuwa tayari kufanya swala hili kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sheria hizi bado haziruhusu diaspora kuweza kupiga kura. La tano, kufanya marekebisho sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani ya mwaka 2024 ili kuweka takwa lazima la kufanya midahalo ya wagombea katika ngazi zote ili tuweze kuwapima na kujua nani ana sera zipi, ukiacha ile kupita kwenye kampeni za kwenye mikutano ya hadhara.